Nilichokipoteza sasa kinanifuata. Sauti za wazee wangu zinaniita nyumbani.
Mwananzengo, mpaka sasa mwili wa marehemu upo tayari kwa ajili ya kwenda malaloni. Kwa nawaomba tubebe jeneza tulipeleke sehemu husika kwa ajili ya kwenda kustiri.
Hatima yangu, hatima yangu, siri zenye giza.
Bebeni sasa jeneza twende sehemu tukawastiri jamani.
Harisoni anainuka, Mkombozi wa damu yetu, anabeba mwanga mkali kupambana na giza kuu.
Go.
Ninatafuta ukweli na natupa tumaini, nguvu za kale zinatetemeka mbele ya roho
Kaka hapo pima, kaka niongee naye. Kaka anataka umbele.
Halo.
yake safi. Hatima yangu imefungwa katika nyota za usiku.
Unasemaje wewe?
Uchawi unaonicheza, familia inanisaliti. Hatima yangu, hatima yangu, siri zenye giza.
Hatima
Harisoni anasimama dhidi ya laana za kale, mikono yake imeinuliwa kuokoa familia yetu. Uchawi unapigana, unapigana, nguvu za
Hivi kati yangu na wewe nani mkubwa?
Harisoni atashinda.
Acha kunipangia bwana mdogo, wewe ni mdogo wangu kabisa. Yaani mpaka sasa mwili wa marehemu umeanza kunuka, afu naniambia bado tukusubiri wewe. Mwili unaenda kuzikwa. Ala, jamani, tubebeni tuondoke. Kwenye
Harisoni mkombozi, familia ungana milele.
Kaka, nimesema maiti isiende kuzikwa. Mbona unashindwa kunielewa mdogo wangu?
Mdogo wangu, nimekwambia tangu mwanzo kwamba maiti imeanza kunuka, lazima ipeleke sehemu husika. Umenielewa? Wanakijiji, tuondoke.
Acheni, nasema acheni, shusha jeneza chini.
Kwa miguu ya babu zangu najikuta natembea. Hatima yangu, hatima yangu, siri zenye giza. Hatima yangu, hatima yangu, kwenye mauti na uzima. Harisoni anainuka, mkombozi wa damu yetu, anabeba mwanga mkali kupambana na giza kuu. Ninatafuta ukweli na natupa tumaini, nguvu za kale zinatetemeka mbele ya roho yake safi. Hatima yangu imefungwa katika nyota za usiku, uchawi unaonicheza, familia imefungwa
Mama.
Uchawi unaonicheza, familia inanisaliti. Hatima yangu, hatima yangu, siri zenye giza. Hatima yangu, hatima yangu, kwenye mauti na uzima.
Mama.
Haksoni anasimama dhidi ya laana za kale.
Nyamaza mamangu. Nyamaza mamangu.
Yake imeinuliwa kuokoa familia.
Mdogo wangu. Nyamaza mdogo wangu.
Uchawi unaonicheza, familia inanisaliti.
Ulionaonaje ule msiba wa jana?
Yangu siri zenye giza. Hatima yangu, hatima yangu, kwenye mauti na uzima. Haksoni anasimama dhidi ya laana za kale, mikono yake imeinuliwa kuokoa familia.
Msiba wa jana rafiki yangu mimi mwenyewe nashangaa. Yaani wanatoka nizaliwe. Maana ndio mara ya pili kwenye hiyo familia inatokea. Hata msiba baba yao na hao watoto na wenyewe ulikuwa ni hivyo hivyo, ulikuwa na shida kama huu, kama msiba wa huyo huyo mtoto. Ulikuwaje? Rafiki yangu Salome, tuondoke tusije tukazua mengine, maana tutapigwa faini. Haya, tuondoke. Haya.
Hatima yetu, hatima yetu, twapata uzima mpya. Harrison ni mkombozi, familia.
Unajua mamangu, vituko vinavyozidi kutokea kwenye hii familia ni sawa kabisa na vituko ambavyo vilitokea kwenye msiba wa marehemu baba.
Namaanisha nini mwanangu kusema hivyo?
Mamangu, najua inakutia ugumu sana kuelewa na kujua nini hatima ya haya ambayo yanatokea. Pindi najua kabisa fika bado mdogo wangu bado yupo hai.
Aya baba.
Mama, naomba nikuahidi kitu kimoja tu, nitahakikisha kila kitu kitakaa sawa.
Sawa.
Ndiyo mama. Nyie vipi na nyie? Kuna kwa watoto hapo Igosha, kuna kazi nataka nikutume.
Kazi gani?
Nataka sikuagize bwawani kule chini.
Ah, kule chini.
Eh. Uende unisikilize vizuri.
Sawa.
Uende ukachote maji. Sawa.
Oh.
Hayo maji ukayachote vizuri kabisa, lakini hakikisha unaporudi kutoka kule bwawani usiongee na mtu yeyote, hata awe mimi, mama awe dadako, usiongee naye kabisa.
Maana kuongelea
Haswa yani wewe tena usitake kuongea na mtu yeyote, hakikisha mpaka unafika hapa nyumbani. Umenielewa?
Ndio baba.
Sawa.
Nimewaiteni hapa, kuna tatizo kubwa sana linaweza likatokea.
Tatizo gani mkuu?
Tusipokuwa makini, wanaweza wakamrudisha.
Hivyo basi, mmoja wenu nataka nimtume akaifanya hiyo kazi.
Mkuu, itaenda mimi, maana wale ni watoto wadogo kwangu. Nitahakikisha nimewamaliza.
Mkuu, nitume mimi. Nitaifanya kazi yako kwa uaminifu kabisa.
Mkuu, naomba unitume mimi hiyo kazi, maana hao ukiwatuma waga wanavuruga tu kazi.
Safi sana Peter. Uhakikisha unafanikisha hiyo kazi. Usipofanikisha tunakula nyama.
Tawile mkuu.
Sasa basi, kingine, mnamuona huyu binti? Kuanzia leo huyu ndo atakuwa mkuu wenu. Mheshimu kama mnavyoniheshimu mimi.
Janet. Naona hapa mnagombana gombana tu, yani hata mnieleweki. Vipi kuhusu shule?
Kuhusu shule sijui. Mimi nitasoma kwa bidii, yani
Majisifu wakati kika lenyewe mbombo. Jua kuma. Unaona sasa? Kumbe ni bumbumbu, mimi nimeondoka. Kumbe ulikuwa hata ufanye hata nani homework hapa nyumbani.
Hamna kaka, mbona mimi najiteta.
Tunakutegemea usome kwa bidii. Sawa? Lakini naomba tu niwape kitu kimoja. Haya mambo ambayo yanatokea usiweke sana kichwani, sawa? Kwanza lene mbaya. Sawa. Bam. Kwamba mnango nenda kako.
Mwanangu mimi tukalale.
Usijali mama mimi. Furahi la kidogo mama basi.
Na mwanangu.
Ah, mama we. Basi mama nenda kako. Ah, haya sia. Baba.
Katika nyota za usiku, uchawi unaonicheza familia inanisaliti.
Jamani.
Hatima yangu, hatima yangu, siri zenye